الحديث الرابع عن عبد الله بن عمر، كتوك عبد الله بن عمر هو أبو عبد الرحمن، أن عمر بن الخطاب وهو أبو حفص رضي الله عنه قال: يا رسول الله، ewe mtume wa Allah, ayarqudu ahaduna, je alale mmoja wetu, wa huwa junubun, hali yakuwa na janaba? Qala na'am, mtume akasema ndiyo, inafaa, inasihi kwa yule ambaye atakayekuwa janaba kulala. Idha tawaddaa ahadukum, pindi atakapotia udhu mmoja wenu, falyarqud, basi alale, ni ruhusa kwake akalala aliyakuwa na janaba. Na wa udhu aljanaba bihadha alhadith, wudhu huwa janaba wakati wa kulala, bimaana yadullu ala wujubi, inajulisha kwamba kutia udhu nini wajib, kutia udhu nini wajib, maamuru bihi. Mtu anapotaka kulala janaba tia udhu. Lakini Ash-Shafi'i rahimahullah hamalahu ala istihbab. Imam Shafi'i amechukua kauli hii katika mustahab, kwamba ni sunna kutia udhu, si wajib wala si amri, bali ni sunna. Na katika madhhab ya Imam Malik kuna kauli mbili, alqaulu alawwal alwujub, na kauli ya pili ni alistihbab. Hiyo ni kauli katika madhhab ya Imam Malik rahimahullah. Kauli hizo za wajib na istihbab, wajibu uko vipi kwa ajili gani na istihbabu kwa ajili gani? Insha Allah sana'lam dhalika fi ad-dars al-qadim insha Allah. Ila tu kupata kufahamu kwamba mtu anapokuwa janaba basi inamwajibikia atie udhu kabla ya kulala, kisha ndo alale, kwa dalili ya hadithi hii kwamba mtu atakapotawadha basi hapo ndo anaruhusiwa kafanyaje, akalale, na sio kama ndo janaba imeondoka, bali hadha yuaddu takhfifan lah au laha, inazingatiwa kwamba ni takhfifa hii janaba, hii hadath inazingatiwa kwamba hii ni takhfifu, sio mtu alale hivyo hivyo tu, wahakadha walati udhu, kisha baada hapo ndo alale. Hayo masala ya khilafu insha Allah tutafahamu katika darasa lijalo. Ilahuna alhamdulillah.